Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Benki kubwa kuliko zote Tanzania, lakini pia imevuta masikio na macho ya watu wengi Afrika Mashariki. Deo Kanda Kamba akiandika Luis Jose Miquissone. Kitendawili tega nana anatembea juu ya mpira ni Bernard Morrison. Wow, wow. Raha nipe Balama Mapinduzi. Wow, what a fantastic goal! Kama ulidhani amepiga shuti likiandikwa kwa penseli umekosea. Ule ni muhuri wa moto.
Yes bana, homa ya pambano lile la watani wa jadi ambalo litafanyika siku ya tarehe 8 uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam bado inaendelea kuwa kubwa na ikiendelea kupanda kweli kweli, ambapo taarifa ambazo zimenifikia muda na wakati kama huu ni kuhusiana na rais wa shirikisho la mpira barani Afrika yani CAF Ahmad Ahmad anatarajiwa kuwa ni mgeni rasmi kabisa kwenye pambano hilo ambalo litafanyika kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe 8 kunako uwanja wa Taifa majira ya saa 11 kamili za jioni. Taarifa hizi ambazo zimeanza kuspread kwenye mitandao maarufu ya kijamii hasa nchi za nje, hasa mtandao maarufu unaojulikana kwa jina la Sports Zone ambao ndio ameripoti kwamba rais wa CAF Ahmad Ahmad anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye pambano la derby ya Kariakoo jijini Dar es Salaam kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club utakaopigwa siku ya tarehe 8. Ni taarifa ambayo inaweza ikawa ni taarifa njema sana kwenye soka letu hapa nchini Tanzania, kwani anakuwa ni rais wa kwanza wa CAF kuweza kuhudhuria derby hii ya ukubwa kabisa ambayo inashika namba 4 kwa ukubwa barani Afrika, ukiacha zile derby za pale nchini Misri mbili, alafu kuna derby ya pale nchini Afrika Kusini, kisha derby inayofuata ni derby ya Kariakoo, alafu ndio TP Mazembe pamoja na AS Vita inakuja kwa derby ambazo huwa zinakamata mashabiki wengi kunako bara la Afrika. Kwa hiyo so far derby hii itahudhuriwa na rais huyo, itakuwa na ugeni mkubwa sana siku ya Jumapili tarehe 8 uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, na itakuwa ni heshima kubwa sana katika soka la Tanzania kushuhudia rais wa CAF akija kuhudhuria mchezo huu ambao ni unashika hisia za watu wengi sana hapa nchini Tanzania. Sasa kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yamefanyika kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi utakaofanyika siku ya Jumapili, na ukitizama mabadiliko haya pengine yanaweza kupelekewa ama kuchochewa na suala hili la rais huyu wa FIFA, rais huyu wa CAF kuweza kutangaza kwamba atakuwa ni mmoja wa wahudhuriaji ama wageni rasmi kabisa katika mchezo huo dhidi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ukitizama kwenye taarifa ambayo iliweza kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF kuhusiana na mabadiliko ya viingilio, taarifa hii imekaa namna hii. Shirikisho la mpira wa soka hapa nchini Tanzania TFF limebadilisha viingilio vya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba unaotarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 8 Machi 2020 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa shirikisho hilo Clifford Mario Ndimbo alitangaza mabadiliko hayo ni katika sehemu ya VIPB pamoja na VIPC kwa shilingi 20,000 tu, huku awali ilikuwa ni shilingi 15,000 za Kitanzania. Ndimbo alisema katika upande mwingine wa viti vya rangi ya machungwa ni shilingi 10,000 na viti vya rangi ya bluu ni shilingi 7,000 pekee. Viingilio kwa ujumla vinasomeka kwa staili hii: VIPB shilingi 30,000, VIPC shilingi 20,000, wakati viti vya rangi ya machungwa shilingi 10,000, rangi ya bluu na kijani ambayo ni mzunguko itakuwa shilingi 7,000 pekee. Tiketi za mchezo huo zimeshaanza kuuzwa katika vituo mbalimbali, huku siku ya mchezo hakutokuwa na uuzwaji wa tiketi katika eneo la uwanjani. Kwa hiyo mashabiki wahakikishe wanapata tiketi zao kabla ya siku ya tarehe 8, kwani hakutakuwa na tiketi ambazo zitauzwa uwanjani pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hiyo ndo taarifa ya TFF kuhusiana na mabadiliko makubwa ambayo yameweza kufanyika hasa kwenye eneo la viingilio, ambapo kama tulivyoweza kuona awali Jukwaa lile la mzunguko, yani viti vya rangi ya bluu na kijani vilikuwa shilingi 5,000 lakini sasa ni 7,000. Machungwa, viti vya machungwa ilikuwa ni 7,000, sasa hivi ni 10,000. VIPB ilikuwa shilingi 15,000, sasa hivi 20,000, na vile ilikuwa 20,000 sasa hivi inasomeka kwa VIPB inaonekana ni shilingi 30,000 pekee za Kitanzania. Kwa hiyo mabadiliko haya yameweza kutangazwa mapema kabisa na mashabiki ambao wana nia ya kuweza kuhudhuria mchezo huo wa tarehe 8 waanze kutafuta tiketi mapema kwa mawakala wa Selcom ambao wanapatikana katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanakata tiketi zao mapema, kwani siku ya mchezo tiketi hazitauzwa katika eneo la uwanja, yani pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaonekana kuwa ni hamasa pengine kutokana na ugeni huu mkubwa ambao shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF itaweza kupata wa rais wa CAF Ahmad Ahmad ambaye atakuja kuhudhuria mchezo huo wa derby ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club utakaofanyika siku ya tarehe 8. Kwa hiyo tutaendelea kuona maandalizi makubwa sana yakiendelea kutokana na ugeni huu, lakini pia inaongeza hamasa kwa vikosi vyote viwili kuhakikisha kwamba wanaonesha soka la kuvutia, lakini pia mashabiki wanaonesha ile idadi ambayo itaridhisha na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kujaza uwanja na kuonesha pia hamasa ya kushangilia na kuonesha jinsi gani ambavyo Tanzania kuna hamasa kubwa ya soka kama jinsi ambavyo ilikuwa ikionekana kwenye derby nyingine ama kwenye michezo mikubwa ya kimataifa ambayo ilikuwa ikifanyika kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, kufollow trends zinaendelea kutokea kutokana na mchezo huu na updates mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Lakini kama tunavyojua Simba wana mchezo dhidi ya Azam FC siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 3 pale uwanja wa Taifa ambapo watacheza na Azam FC. Baada ya hapo wataenda kujiandaa sasa na mchezo huo dhidi ya Yanga, wakati Yanga wao walimalizana na Mbao jana kwa kushinda mabao 2-0, na baada ya hapo sasa wanaelekeza silaha zao zote kwenye mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo siku ya Jumapili tarehe 8 ndio moto tunasema utawaka kutokana na trends hizi, matukio mbalimbali ambayo yanaendelea, tambo mbalimbali ambazo bado zinaendelea kwenye vikosi hivi viwili, watu wakiwataja baadhi ya nyota ambao wanatajwa pengine kuwa katika spotlight kuelekea mchezo huu muhimu kabisa, na wengine wakitaja baadhi ya wachezaji ambao wanahisiwa kufanya vizuri kwenye michezo ambayo imepita na wanahisi kwamba wataweza kufanya vizuri kwenye mchezo unaokuja. Unamtizama mtu kwa upande wa Simba ambaye amekuwa ni gumzo kwa hivi sasa, unamzungumza mtu kama Luis Jose Miquissone ambaye anaonekana kuwa katika spotlight hivi karibuni mara baada ya kuanza kupick kwenye kikosi na kuonesha uwezo mkubwa sana. Lakini pia usiwasahau kina Deo Kanda ambaye naye alikuwa kwenye majeruhi na amerejea hivi karibuni kwenye kikosi na ni mtu ambaye anaonekana kuwa hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Lakini pia kwa upande wa Yanga kuna wachezaji wengi ambao wanapewa nafasi ya kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata nafasi ya kucheza, kina Tariq Seif, kina Bernard Morrison na wachezaji wengine ambao wanatajwa kuja kutoa mchango mzuri katika mchezo huo. Kwa hiyo viingilio kama nilivyoweza kukutangazia vimebadilika kwa kiasi hicho ambacho kama ulikuwa una nia ya kutaka kununua tiketi mapema, basi ni vyema ukatafuta wakala wa Selcom aliye karibu na wewe kwa ajili ya kuweza kupata tiketi hizo za mchezo kwa kiasi hicho ambacho nimeweza kukutangazia. Kama unataka VIP ni shilingi 30,000, B na C ni shilingi 20,000 pekee za Kitanzania, lakini majukwaa yale ya mzunguko yatapatikana kwa tiketi za 10,000 pamoja na shilingi 7,000 ndo kitakuwa kiingilio cha chini kabisa kwa mashabiki ambao watakuwa na hela kidogo. Hiyo ndo kiingilio tunasema kima cha chini cha kuangalia mpira huo mkubwa kabisa, derby ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ambayo inatarajiwa kuhudhuriwa na rais wa CAF ndugu Ahmad Ahmad ambaye tuliona wiki kadhaa zilizopita alikutana na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, wakaweza kupiga picha, lakini Mo pia aliweza kumweleza mipango mbalimbali ya Simba Sports Club hasa kwenye michuano ile ya kimataifa ya CAF Champions League, lakini pia ni ndio tunasema ni bosi wa mpira wa Afrika. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana kwa mpira wetu kuja kushuhudiwa na mtu ambaye ni ndio bosi wa mpira hapa barani Afrika. Jaribu niachie mawazo yako wewe, unalizungumziaje suala hili? Kwanza nipe comment kuhusiana na viingilio kuweza kubadilishwa katika Mchezo huo wa watani wa jadi, viingilio kama nilivyoweza kukutajia, lakini pia usiache kuniachia mawazo yako kuhusiana na rais wa CAF Ahmad Ahmad na kuhudhuria kwake kwenye mchezo huu. Unahisi nini ambacho kitatokea kipindi hichi ambacho rais wa CAF atakuja kuhudhuria derby hii ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club tarehe 8?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.